Na nikisalia katika suala hilo, msikilizaji, nimefanikiwa kuzungumza na Bi Yvonne Sheri maarufu kama Monalisa kutoka Tanzania, ambaye yeye ni mzazi wa binti anayesoma chuo kikuu nchini Ukraine. Yvonne ni miongoni mwa wazazi ambao wameingiwa na wasiwasi kutokana na vijana wao kukwama nchini humo. Kwanza nimemuuliza hadi sasa amefanikiwa kuwasiliana na binti yake?
Yeah, ndio nimewasiliana naye na hata muda huu pia tumetoka kuwasiliana.
Na anasema hali ikoje?
Toka vuguvugu limeanza, wao walikuwa wako sawa, wakiamini kwamba hakuna chochote kile kitakachotokea, kwa sababu waliaminishwa na wazawa kwamba ugomvi wa Urusi na Ukraine umekuwepo kwa miaka mingi na hakuna kitu ambacho kitatokea. Pengine Putin anaweka tu vitisho na vitu kama hivyo. Na hata vyuoni walikuwa wanaendelea kusoma kama kawaida, baada ya kuwa dunia inaripoti mambo tofauti tofauti, hata na wao wenyewe sasa wakaanza kuogopa, na walipoanza kuona watu tofauti wanaanza kuondoka, na wao wasiwasi ukaanza waingia. Kwa hiyo mpaka jana usiku ikatoka tamko kwamba chuoni kwamba kama mtu anahitaji kwenda nyumbani basi ataruhusiwa kufanya hivyo ikiwa watu wamekamilisha kuna mambo fulani fulani. Sasa usiku jana wakati tunaongea tukapatana kabisa kwamba leo nitamtumia tiketi na ataweza kuanza safari ya kurudi nyumbani. Lakini sasa kwa bahati mbaya asubuhi tunaamka ndio tunashtushwa na hizo habari za milipuko na vitu kama hivyo.
Sasa baada ya kuamka na kukuta kwamba vyombo vya habari vimeripoti hayo ambayo yamejitokeza nchini Ukraine, je, mwanao ameweza kusafiri?
Baada ya kuona vile, wasiwasi ukazidi kuwaingia, na ndio hapo sasa mambo yote yakawa yamebadilika. Kila mtu yupo katika hali ya tafrani, wanataka kuondoka, ndege hazipo, usafiri wa kawaida haupatikani. Kwa hiyo kwa kweli watoto wapo katika hofu kubwa sana, hatujui hatima yao mpaka sasa.
Pole sana. Na ubalozi pengine wa Tanzania nchini Ukraine ama balozi anayeshughulikia nchi hiyo ameweza kuwasiliana nanyi au mmeweza kupokea taarifa yoyote kutoka mamlaka hiyo?
Balozi wa Tanzania nchini Sweden tuliona tamko lake jana actually usiku, na tamko hilo sasa ndo likazidi pia kututia wasiwasi zaidi, na baadhi ya agency ambaye amewapeleka vijana wetu walikuwa na kikao naye balozi huyo kwa njia ya Zoom asubuhi na mchana nadhani, lakini bado hawajatupa majibu kamili ya nini hasa kitafanyika.
Lakini kwa sasa bado unaendelea kuwasiliana na mwanao na yuko pia na baadhi ya vijana wengine wa Kitanzania na bado wako chuoni.
Hawapo chuoni, hamna mtu ambaye ameenda chuoni. Wanasema mpaka supermarket zimefungwa, kila kitu kimefungwa, lakini wapo hostel na hawajui yani nini cha kufanya, kwa sababu wengine wameweza kufanikiwa kuondoka kuelekea mpakani mwa Poland, lakini wengine kama binti yangu wapo tu, yani hawajui nini hasa cha kufanya.
Na upi ni wito wako sasa kwa serikali ya Tanzania na ubalozi unaoshughulikia Ukraine?
Inabidi wafanye kitu kwa haraka, watusaidie, wasibaki tu kusema kwamba ni jukumu la kila mzazi kufanya chochote, kwa sababu uwezo tulikuwa nao kufanya chochote kama kuwarudisha watoto, lakini ndege ndo kama hivyo zimefungwa na hatujui sasa tunafanyaje. Kwa hiyo tunaomba kiukweli watusaidie katika hilo.
Huyo ni Bi Yvonne Sheri maarufu kama Monalisa, mzazi ambaye mtoto wake anasoma nchini Ukraine.